Usiloliweza. Haijalishi ndoa imekuwa ngumu, haijalishi kuolewa binti imekuwa ngumu, haijalishi kuoa kijana imekuwa ngumu, mwambie Yesu wewe unaweza. Haijalishi wachawi wanacheza juu ya kazi ya mikono yako, haijalishi wamemrudisha mumeo nyuma, haijalishi wewe wamekurudisha nyuma, usiwe mkavu, mwambie Baba hakuna usiloliweza. Haijalishi kuna mafarakano ndani ya mji wenu ama ndani ya ndoa yako au kwa majirani zako, mwambie Yesu hakuna usiloliweza, unaweza ukapatanisha juu yetu. Ndio, mwambie maana unaweza. Asante. Mwambie Yesu nakupenda. Mwambie Yesu nakupenda. Ulinipenda kwanza. Nyanyua mikono yako niambie mimi. Mwambie Yesu ninakupenda. Ulinipenda kwanza. Ulinipenda kwanza. Ukatoa uhai wako kwa ajili ya dhambi zangu, kwa ajili ya zinaa yangu, kwa ajili ya uharibifu wangu, kwa ajili ya ulevi wangu, kwa ajili ya roho mafarakano ndani yangu. Yesu ulinipenda kwanza. Ndio maana ulipigwa pale msalabani kwa ajili ya njia zangu zisizokupendeza machoni pako Baba. Ulinipenda kwanza ili nikapate kutoka kwa waganga, ili Mungu nikutumikie wewe. Mwambie Yesu ninakupenda. Ninakupenda Yesu. Mwishilie ili akujibu hilo hitaji lako. Mwambie Yesu ninakupenda. Unajua ni kitu gani kilichokuwa ngumu ndani yako? Ni ndoa imekuwa ngumu, ni biashara imekuwa ngumu, ni wokovu imekuwa ngumu ndani yako, umeshindwa kuelekea Bwana. Mwambie Yesu ninakupenda. Ninakuita Yesu, ninakupenda. Mwambie Yesu ninakuita, ninakupenda Baba. Kuwa karibu na Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga makofi kwa Bwana ukimwambia Baba nakupenda kwa jina la Yesu. Tunaenda kusoma neno la Bwana kwanza.